Nyakana, iborie kitununu, iborie nyakana, iborie ng'wekiny.
Nataka nituseme kwa ajili ya leo, nataka nishukuru sana. Hii daraja imejengwa na pesa ya equalization, iko katika katiba ya Kenya 2010. 2010 ilisema wale sehemu ilikuwa chini kama West Pokot na sehemu zingine ya ASAL. Unajua kuna sessional paper number 10 ya 1965 ndio ilirudisha wafugaji nyuma sana, kwa sababu walisema kwamba mali hakuna hakuna majani chai, hakuna hii kahawa, hakuna hata pesa kupeana ya serikali kwenda kujenga hawa, ndio tukabaki nyuma. Katiba ya juzi ya 2010 ndio ilisema kwamba wasaidiwe. Kwa hivyo nataka tuniambie wale wanataka kujiingiza ndani na kutaka kuleta ugomvi kwamba wanataka ati wenyewe wanataka kufungua hii daraja, si ya nini, hii daraja si ya Kwesing. Na hata sisi wale tuko katika mambo ya pesa tunaelewa kama ilitengwa na mjumbe wa area hiyo akaweka hapo, hakuna mtu mwingine anaweza kurudi nyuma na kutenga na kuchukua. Hata ya area yangu nilitenga, niliweka Kanyarkwat hospitali, nikaweka hapa Krich hospitali, nikaweka maji sehemu ya Kaptarin na sehemu nyingine hapa chini. Sasa haijakwisha na mabarabara kadhaa ambayo tuliweka. Sasa ikadini wale walete shida kidogo ni magavana Lonyangapuo na timu yake wakaenda kotini, ati tunataka hiyo pesa itoke huko juu, badala ya wajumbe kukawa ati ukuja hawa ndio wakawe, na walikuwa wamepewa pesa yao. Ndio vitu vingi, hata hiyo maji yangu ya Tamarukwa hakuna kitu imeendelea mpaka saa hizi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wajumbe hao wote tumeanza sasa kutengeneza. Nafikiri Januari tukifungua kazi yote itaanza. Sasa pesa sasa imeanza kupeanwa. Hata hii yenu.
Wa sikukuu, tunaelekea sikukuu ya Krismasi, tunaelekea ile season ya inaitwa festivities. Kuna masherehe nyingi saa hizi wakati wa Disemba. Nataka tu niombe wakazi wa West Pokot wote popote mlipo, tuweke amani, tuweke amani na majirani wetu, tuweke amani kati yetu, na tuwe na sherehe nzuri wakati huu wa Krismasi na wakati huu wa likizo hii. Nataka niombe kila mtu tuweke amani kabisa na tudumishe amani kabisa, alafu tutangaze mwaka ujao vizuri, alafu tuendelee na maisha vizuri. Asanteni. Daraja hii daraja itatusaidia sana hata kwa mambo ya usalama, kwa mambo ya amani katika sehemu hii, kwa sababu sasa mambo ikitokea upande huu, response itakuwa ni haraka, kwa sababu badala ya kuzunguka muda mrefu, hata wale ambao wana respond watapitia hapa kwa haraka na watatusaidia kwa mambo ya amani katika sehemu hii, katika mpaka yetu na Turkana. So nataka kusema daraja hii itakuwa ya maana. Nataka nichukue nafasi hii kusema, kwa sababu mambo haya kwa niaba ya watu wa Sigor na hasa watu wa Masol na Weiwei, leo tuko na furaha kubwa.
Kwa kufunguliwa kwa daraja ya Kiriamet leo. Tunafurahi sana na tunataka kushukuru serikali ambayo wametoa fedha kupitia Equalization Fund. So najua kupitia kwa hii daraja mambo mengi ya maendeleo itapatikana. Wananchi hapa walikuwa wameumia sana. Siku moja tumekuja hapa pale ng'ambo, na kwa sababu hii daraja ilikuwa imejengwa ilifananishwa na corona. So watu walikuwa wanaongea wanasema kabla hata hujaongea hiyo maneno ya mask, hiyo maneno ya vitu vingine, iko corona iko mtuni hapa, na corona ilikuwa daraja. Lakini nataka niseme leo tuko na furaha kwa sababu sasa daraja imefunguliwa, magari inaweza kupita kutoka upande huu ikielekea upande ule mwingine. Tunashukuru Mungu. Nataka pia nichukue nafasi hii nishukuru contractor Jackson ama Jackie Rutino, kwa sababu yeye ile contractor ya kwanza alishindwa na kazi, mpaka Mheshimiwa Mark Muno na timu yake pamoja na mimi tukakuja hapa kutaka kujua kwa nini daraja hii ilisimama, na Mwenyezi Mungu akatusaidia, ule contractor akabadilishwa, wakalete Jackie Rutino na amefanya daraja hii kwa muda mfupi sana. Nataka nishukuru na nataka nimpongeze ule contractor kwa sababu kama ingekuwa ni mwingine, hii daraja ingechukua mpaka mwaka ujao, mpaka labda katikati ya mwaka ujao. So nataka nishukuru sana bidii ya Jackie Rutino. Nataka pia nishukuru Mheshimiwa Mark Lomunokol na timu yake. Kama wangekuja hapa, labda hii daraja haingeenda kwa ile speed ambayo tumeona. Walikuja hapa, yeye ako katika komiti ya special funds, na tukakuja na yeye hapa na karibu wabunge 10 komiti katika bunge la kitaifa. Na wakati sasa walisukuma pesa, huyu Mheshimiwa Moroto ako kwa komiti ya budget and appropriation. Hawa ndio wanatenga pesa ya serikali wanagawa. Na huyu akasema hii pesa waje tusukume iende isaidie watu wetu wa Masol na watu wa Weiwei. So nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru.
Yangu ni kusema nina furaha kubwa sana, na furaha yangu inaenda kwa kiongozi wenu, mjumbe wenu, Mheshimiwa Peter Lochakapong, ambaye kwa siku ya leo ametualika hapa Kiriamet. Ninaleta salamu za komiti yangu ya Special Funds Accounts Committee ambao wamenituma nije nishuhudie hii kazi ya daraja. Hili daraja ilikuwa ilikwama na ilibidi komiti itoke Nairobi all the way mpaka hapa Masol. Tulikuja kushuhudia, na kwa kweli siku hiyo ilikuwa imekwama, na kutokana na ile ripoti ambayo tulipeana, hili daraja lilipata kushughulikiwa, na leo nimekuja kuthibitisha kwamba daraja limeundwa. Kutokana na hiyo, ninashukuru contractor ambaye ameshughulikia hili kazi, na hii pia ni dhihirisho tosha kwamba kumbe local contractors wako na uwezo ama ability ya kufanya kazi wa aina hii, na hii inatufunza kwamba going forward in future kazi zote ambazo ni za sehemu hili zifanywe na local contractors. Ingine.